Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Watu 12 wamekufa katika ajali ya ndege iliyokuwa na abiria 90 ndani yake katika nchi ya Kazakhstan. Waziri Mkuu wa Israel ametangaza ushindi mkubwa baada ya kura za awali zinazomhakikishia kugombea urais mwaka ujao. Ijumaa nyingine, naitwa Mary Mgawe, niko tayari kabisa kukuletea matangazo ya Duniani Leo na tumai umekuwa na siku tulivu. Baadaye kidogo hivi leo katika matangazo haya Idi Ligongo atakusomea taarifa za michezo. Lakini tunaanza na habari kwamba maafisa wa Kazakhstan wamesema watu 12 wamekufa kufuatia ndege iliyokuwa na abiria 90 ndani yake kuanguka muda mfupi tu baada ya kuruka hivi leo. Ndege hiyo ya Bek Air iligonga uzio wa sementi katika jengo la ghorofa mbili baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Kazakhstan. Kamati ya idara ya anga imesema katika taarifa yake. Ndege hiyo namba 2100 Fokker 100 ilikuwa inaelekea katika mji mkuu wa Nur Sultan unaojulikana kama Astana. Maafisa wa usalama wanasema ndege zote za Bek na Fokker 100 huko Kazakhstan ziliahirishwa ili kupisha uchunguzi ufanyike. Hakuna taarifa zozote zilizotolewa kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Mganga mkuu katika hospitali ya Almaty anasema walipokea watu 19 wakiwa katika hali mbaya, wawili wakafariki kutokana na majeraha makubwa na wengine wako katika hali mbaya.
В нашу клинику было доставлено 19 пациентов, один за другим.
Wagonjwa 19, mmoja baada ya mwingine, waliletwa katika zahanati yetu na gari la kubeba wagonjwa. Wagonjwa wote wameumizwa vibaya. Wagonjwa 11 wamelazwa katika chumba cha watu mahututi. Wagonjwa 6 wamefanyiwa upasuaji na kupelekwa katika kitengo kingine. Kwa bahati mbaya, wagonjwa wawili walikufa kutokana na majeraha makubwa. Hatuna wagonjwa wasiojulikana, wote walitambuliwa.
Guillaume Soro, kiongozi wa zamani wa waasi na mgombea urais mwaka ujao huko Ivory Coast, anaweza kukabiliwa na kifungo maisha jela kufuatia tuhuma za kupanga mapinduzi yanayohusisha silaha za maangamizi, mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo ameeleza. Maafisa wa usalama wa Ivory Coast walitoa waranti ya kumkamata Soro siku ya Jumatatu, hali iliyomsababisha kuahirisha safari ya kurejea nyumbani baada ya kuwa nje ya nchi kwa miezi kadhaa. Waranti hiyo inabashiriwa kuwa itaongeza mivutano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unaoonekana kama kipimo cha uthabiti baada ya vita viwili vya wenyewe kwa wenyewe kutokea nchini humo. Katika mkutano na waandishi wa habari, mwendesha mashtaka Richard Adou alifungua rekodi iliyotengenezwa na idara ya upelelezi ya Ivory Coast ambayo inaonyesha kama Soro alituhumiwa kufanya mapinduzi. Wakili wa Soro na msemaji wake Afousi Bamba Lamine hajakanusha ukweli kuhusu rekodi hiyo, lakini amesema ilikuwa ni ya mwaka 2017 na haijakamilika. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza ushindi mkubwa hivi leo baada ya kushinda katika kura za awali ambazo zinamhakikishia kukiongoza chama chake cha mrengo wa kulia cha Likud katika uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka ujao. Waziri mkuu huyo aliyehudumu katika wadhifa huo kwa muda mrefu anakabiliwa na changamoto za mashtaka ya rushwa na kufanyika uchaguzi mkuu mara ya tatu katika kipindi cha miezi 12 akiwa na asilimia 72.5 ya kura dhidi ya mpinzani wake Gideon Sa'ar aliyepata asilimia 27.5. Ushindi huo mkubwa unaimarisha nafasi yake katika chama ambacho ameongoza kwa miaka 20 sasa. Katika mtandao wa Twitter, Netanyahu aliandika, "Ushindi mkubwa. Asanteni sana wajumbe wa chama cha Likud kwa kuniamini, uungwaji mkono na upendo. Kwa msaada wa Mungu, nanyi pia nitakiongoza chama cha Likud. Ushindi mkubwa katika uchaguzi unaofuata na tutaendelea kuongoza Israel kwa mafanikio makubwa." Vyombo vingi vya habari vilibashiri ushindi wa Netanyahu. Polisi wa kutuliza ghasia wamesambazwa katika wilaya zenye Waislamu wengi kaskazini mwa India katika jimbo la Uttar Pradesh ambako zaidi ya dazani ya watu wameuawa na wengine zaidi ya 1,000 kukamatwa katika maandamano yaliyozuka nchi nzima kupinga sheria mpya inayosemekana kuwatenga Waislamu. Ndege za usalama zilikuwa zinaruka magharibi mwa Uttar Pradesh wakati maafisa wakijaribu kuzuia maandamano yaliyobadilika na kuwa ghasia wiki iliyopita.
Huduma za internet zimekatwa katika majimbo matatu ikiwemo baadhi ya maeneo ya mji mkuu. Mamia ya watu wamekusanyika baada ya sala ya Ijumaa katika msikiti mkubwa wa Old Delhi ambako wiki iliyopita maandamano yalikumbwa na ghasia baada ya gari moja kuchoma moto mbele ya kituo cha polisi. Polisi wa Delhi walisambazwa pamoja na mipira ya maji katika jengo moja la serikali ambako watu walitarajiwa kukusanyika leo.
Wa Iran wanafanya mazoezi ya pamoja na Russia na China kaskazini mwa bahari ya Hindi. Vyombo vya habari vya Iran vilionyesha video ya meli ya kijeshi ya Russia ikitia nanga katika bandari ya Chabahar. Mazoezi hayo ya kijeshi yanafanyika wakati Tehran inataka kuimarisha ushirikiano wake wa kijeshi na Beijing na Moscow, ikiwa ni majibu kwa vikwazo vya kiuchumi vya Marekani. Kiasi cha Waislamu 1,000 waliandamana nje ya ubalozi wa China leo katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, wakidai kumalizwa kwa operesheni ya kuwatia kizuizini Waislamu wa Uyghur. Waandamanaji hao walibebesha mabango yaliyoandikwa Waislamu waungane pamoja ili kuhakikisha kuachiliwa uhuru kwa Waislamu hao. Mzungumzaji wa kundi hilo aliliomba Indonesia, taifa lililo na Waislamu wengi duniani, kuipeleka majeshi yake huko kusaidia Waislamu wa China. Rais wa Iraq amesema yuko tayari kujiuzulu kuliko kuweka mgombea aliyeungwa mkono na muungano wa Iran katika nafasi ya waziri mkuu na kuongeza zaidi mzozo wa kisiasa nchini humo. Tangazo hilo la Rais Barham Saleh limekuja wakati waandamanaji wanaoipinga serikali wakiendelea kuziba barabara na madaraja mjini Baghdad na kusini mwa nchi baada ya kuchoma majengo kadhaa usiku wa kuamkia leo. Mwandishi maarufu katika mtandao wa YouTube raia wa Morocco amehukumiwa kifungo cha miaka 4 na kupigwa faini ya dola zipatazo 4,000 baada ya kukutwa na hatia ya kumtukana mfalme wa nchi hiyo. Mohamed Sekaki alikamatwa mapema mwezi huu baada ya kuzikosoa hotuba za Mfalme Mohamed na kwa kuwaita watu wa Morocco ni punda. Anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Wakati huo huo, mwandishi wa habari na mwanaharakati wa haki za binadamu Omar Radi amekamatwa kwa shutuma za kumtusi jaji kwenye ukurasa wake wa Twitter mwezi Aprili. Yuko rumande mpaka Januari 2 kesi yake itakaposikilizwa, wakili wake amesema.
Zilikuwa ni taarifa mbalimbali za kiulimwengu kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo hapa Marekani mwaka wa 2020 mahakama ya juu Marekani inapanga kutoa maamuzi kwa kesi kadhaa zinazohusu rekodi ya kifedha ya Rais Donald Trump na taasisi ya Trump ambazo zimeombwa na Wademokrat kuchunguza rushwa na taifa la nje kuingilia katika uchaguzi wa Marekani. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara anaangalia kesi ambazo zimehusisha biashara za rais na jinsi alivyojaribu kuzuia rekodi yake ya kifedha isiangaliwe. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Mwaka 2019 ulishuhudia kesi kadhaa mahakamani ambazo zilikuwa zinataka kupewa fursa ya kuangalia rekodi za kifedha za Trump kutokana na maombi ya kisheria yaliyowasilishwa kutoka bungeni na pia waendesha mashtaka wa New York. Mwaka 2020 mahakama ya juu hapa Marekani itasikiliza kesi tatu kati ya hizo na uwasilishaji wa hoja umepangwa kufanyika mwezi Machi.
What it really means is trying to find out where Trump's money is, how much he's really worth, to learn a little bit more about the bankruptcies, how he does
Ina maana kuwa tunajaribu kutafuta mahali zilipo fedha za Trump, ni kiasi gani ana utajiri wa kiasi gani, kujifunza mengi kidogo kuhusu swala la kufilisika, anafanya vipi biashara, na iwapo ni mkweli au la, na yuko wazi kwa watu wa Marekani.
business, and whether or not he's being honest and forthright with the American people.
Wapinzani wa Demokrat kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka mrejesho wa kodi za Trump, kuona kama maslahi katika mahusiano na watendaji wa nje, iwapo alidanganya katika kodi zake na kama alinufaika kutokana na mpango wa mageuzi ya kodi wa mwaka 2017.
Show us the tax returns.
Wakati huo huo, kesi nyingine zinadai kwa hoteli ya Trump International iliyopo hapa Washington inakiuka kipengele dhidi ya rushwa au emoluments clause.
Saudi Arabia holding a big gala event
Saudi Arabia ilifanya sherehe kubwa kwenye hoteli ya Trump International.
So the president knows they did it.
Kwa hivyo rais alifahamu kuwa walifanya hivyo.
That raises the exact concern that the framers, the original authors of the Constitution, were worried about, which is Our foreign governments curry favor with the president by giving.
Hii inaongeza wasiwasi kwamba waandishi wa awali wa katiba walikuwa na wasiwasi na jambo hili, ambapo serikali ya nje inapewa upendeleo na rais kwa kumpa zawadi.
Alipochukua madaraka, Trump alivunja kanuni na kukataa kujiondoa katika biashara zake. Alikanusha kutumia urais wake kwa maslahi binafsi na kuendelea kutumia mali zake kwa malengo ya kisiasa. Katika robo ya tatu ya mwaka 2019, wachangishaji fedha kwenye mali za Trump walichangisha kiasi cha dola milioni 125 kwa ajili ya kampeni ya Trump ya mwaka 2020 na kamati ya kitaifa ya chama cha Republican.
I have a lot of hotels all over the place, and people use them because they're the best.
Mwezi Septemba, wakosoaji walimshambulia makamu rais Mike Pence kwa kukaa kwenye hoteli ya kifahari ya Trump wakati akiwa katika ziara yake nchini Ireland. Katikati ya Oktoba, baada ya malumbano makali, Trump aliachana na mipango ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa G7 mwaka ujao wa 2020 ambao ungefanyika kwenye eneo la mapumziko huko Miami. Mwezi huo huo, taasisi ya Trump ilisema inafikiria kuuza haki za kukodisha kwa kipindi maalum hoteli yake ya Trump iliyopo hapa Washington. Hii inatia wasiwasi kuhusu swala la maadili. Lakini hoteli hiyo ipo katika jengo ambalo linamilikiwa na idara ya serikali kuu ya GSA. Mauzo yake yanaweza kuleta mzozo wa kimaslahi.
There's no firewall right now between the White House and the General Services Administration.
Hivi sasa hakuna kizuizi kati ya White House na GSA, kwa hiyo hilo litaleta maswali mengi kuhusu jinsi ya kukabiliana nao.
So that could raise questions about potential self-dealing.
Novemba, Trump alilipa dola milioni 2 kumaliza kesi ya matumizi mabaya ya fedha ambayo alifanya kwa shirika lake la hisani kuhamasisha kampeni yake ya uraisi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa basi tuangalie habari nyingine ya kiusalama zaidi, ambapo serikali ya Somalia imeweka kamera za kisasa CCTV kwenye barabara kuu mjini Mogadishu kwa ajili ya kuimarisha usalama katika juhudi za kukabiliana na mashambulizi ya wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab. Wakazi na wafanyabiashara Mogadishu wamefurahishwa na hatua hiyo, lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema huenda kamera hizo zikashindwa kusaidia kumaliza mashambulizi. Mwandishi wa VOA Mohamed Sheikh kutoka Mogadishu anatuarifu zaidi, na hapa Kenneth Bwire anasimulia.
Maafisa wa Somalia walianza kuweka kamera za usalama kwenye barabara kuu za Mogadishu mwezi Desemba kwa lengo la kusaidia kuzuia mashambulizi ya kila mara yanayofanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Kamera hizi zitasaidia kupunguza mashambulizi ya kigaidi, zitawazuia kufanya mashambulizi kwa sababu watakuwa wanaonekana kupitia kwenye kamera. Kwa hiyo watu wetu wamefurahishwa na hatua hiyo.
Wakazi wa Mogadishu na wafanyabiashara wamefurahishwa na hatua ya kuweka kamera za CCTV katikati ya mji ambao unalengwa sana na wapiganaji hao wenye msimamo mkali wa Kiislamu.
Qof kasta oo dembi geysan lahay.
Kamera hizi zinamzuia mtu yoyote kufanya uhalifu. Hata wezi wa kawaida wanaogopa kwa sababu wanajua watanaswa na kamera hizi.
Lakini mchambuzi wa siasa Hassan Barise anasema kamera hizo zitawazuia tu magaidi wanaogopa kukamatwa.
But the others who have been seriously brainwashed or heavily indoctrinated ones will not be avoiding anything, because in the end of the day, they think that they will go to heaven.
Lakini kwa wapiganaji ambao akili zao zimetatizika kabisa au wale wenye msimamo mkali, hawataogopa chochote kwa sababu mwisho wa siku wanafikiria kwamba wataenda peponi.
Barise anaonya kwamba kamera za CCTV zinahitaji kulindwa vya kutosha, la sivyo wapiganaji wa Al-Shabaab wataziharibu. Mwezi Mei, kundi hilo la kigaidi liliamrisha wafanyabiashara wote wenye kamera za CCTV kuziondoa, la sivyo watashambuliwa. Maafisa wa usalama wa Somalia wameapa kufuatilia kamera hizo kila wakati.
System oo waxaa jiro oo ay dowladda ay ugu talagashay systemkan halkan inaan ku faaqidno ma rabna, laakiin waxaa jiro team oo monitor gareeya ama.
Timu maalum inasimamia utendaji kazi wa kamera hizo. Sitaki kuzungumzia mengi kuzihusu kwa sababu ni swala nyeti sana.
Hata hivyo, kamera hizo hazitakuwa na manufaa sana saa za usiku, wakati ambao kundi la Al-Shabaab hufanya mashambulizi. Maafisa wa usalama wa Somalia wanasema wanaendelea kutoa mafunzo kwa idadi kubwa ya maafisa wa polisi na wa ujasusi wanaoshika doria mjini Mogadishu ili kukabiliana na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, haya ni matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka VOA Swahili, Washington DC. Baada ya muda mfupi tutarejea baada ya katangazo haka, lakini vile vile katika sehemu yetu ya pili tutakuletea taarifa inayoeleza matukio mbalimbali yaliyojitokeza DRC mwaka wa 2019. Usiache kutuangalia.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tutupie jicho huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo imepita mambo mengi mabaya na mazuri mwaka wa 2019. Mauaji ya Beni yanayofanywa na waasi wanaosadikiwa kuwa ni kutoka kundi la ADF na ugonjwa wa Ebola ni moja matukio yaliyotikisa dunia mwaka huu. Austere Malivika ametuandalia ripoti kuhusu matukio muhimu yaliyotokea nchini humo mwaka huu, wakati ambapo tukielekea mwisho wa mwaka.
Mwaka wa 2019 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulianza kwa kutangazwa rais mpya Felix Tshisekedi. Tshisekedi aliyekuwa kiongozi wa upinzani kutoka chama cha UDPS aliapishwa katika mji mkuu wa Kinshasa akichukua madaraka toka kwa Joseph Kabila ambaye alikuwa madarakani kwa miaka 18. Ni wachache waliotegemea kuona Tshisekedi akichukua uraisi mwishoni mwa mwaka jana baada ya uchaguzi ulioahirishwa mara kadhaa. Mwaka huu pia umeshuhudia mauaji yakiendelea katika eneo la Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi. Mauaji yanayosadikiwa kuendeshwa na kundi la waasi la ADF yameendelea kuwa tatizo kubwa eneo hilo ambalo mpaka sasa watu zaidi ya 3,000 wamepoteza maisha yao kwa kuuawa kinyama. Maelfu ya wananchi wa eneo hilo wamekimbia baada ya mwendelezo wa mauaji hayo, wengine wakikimbia ndani ya nchi na wengine wakikimbilia mataifa jirani kuhofia maisha yao.
Si tunaomba tu batusaidie zaidi sana, bangetusaidia kumaliza ile mauaji.
Alikuya beba ba jirani yangu papaleki ya batoto yangu, wakambeba yeye na bibi yake na batoto yake ine, batoto yake tano na mtoto yangu akakuwa wa sita.
Nibatoroka tu nikaingia muimayani.
Ugonjwa wa Ebola ulikuwa nguzo kubwa katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa mwaka huu. Ugonjwa huo umeathiri kwa kiasi kikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa Ebola imewaua watu 2227 huku kesi za Ebola zikiwa 3336 na watu waliopona wakiwa 1098 kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO pamoja na Wizara ya Afya ya hapa nchini. Hivi sasa chanjo zinaendelea kutolewa sio tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lakini mpaka nchi jirani ya Rwanda. Hata hivyo, swala lililotatiza wengi ni pale vituo vya kutoa chanjo viliposhambuliwa katika eneo la Butembo na kufanya nchi kuingia katika hatari ya kuongezeka kwa maambukizi. Maafisa wa WHO walitembelea eneo hilo na baadaye kuwatia moyo wafanyakazi wa kutoa chanjo. Mwaka huu vile vile mwili wa Etienne Tshisekedi aliyekuwa kiongozi wa chama cha UDPS ulirejeshwa hapa nyumbani kutoka nchi ya Ubelgiji na kuzikwa na mwanaye Felix Tshisekedi akiwa ndiye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwili huo ulibaki katika nchi ya Ulaya wakati kulikuwa mfarakanyiko kati ya vyama vya upinzani na serikali yake Rais Joseph Kabila. Tukio lingine lililotikisa mwaka huu ni pale wapiganaji Maimai waliposalimisha silaha zao kwa jeshi la serikali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitangaza kuwa iko tayari kuzungumza na makundi ya waasi haswa yale yaliyo ndani ya nchi kama vile Maimai ili wajiunge katika ujenzi wa taifa. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikataa kukaa chini na kuzungumza na ADF ama FDLR ikisema kuwa ni makundi ya kigeni. Rais Felix Tshisekedi aliingia kwenye vyombo vya habari pale alipofanya ziara yake katika eneo la mashariki mwa nchi la Kivu Kaskazini. Ziara hii ilionekana kama mwanzo wa kupata ufumbuzi wa matatizo yanayotatiza eneo la mashariki kama vile mauaji na ugonjwa wa Ebola. Tshisekedi pia alitangaza operation za kijeshi dhidi ya waasi eneo la Beni.
Nchi kwa sasa, nchi imeharibika sana, tunataka mabadiliko. Tumeona kupitia hii CACH wanaleta Vital Kamerhe na Felix Tshisekedi, tunaweza tukapata mabadiliko kupitia hao watu wawili.
Mwishoni mwa mwaka, nchi ilishuhudia maandamano makubwa katika maeneo mbalimbali Kupinga mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo la Beni. Maandamano pia yalilenga kutaka wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka, wakilaumiwa kwa kushindwa kumaliza mauaji hayo.
Tunaendelea kuambia MONUSCO ya kwamba imeshindwa kazi yake na inapaswa kwenda, kwa sababu sisi kama Wakongomani hatutaitika. Siku zote ambazo wamefanya katika Kongo hakuna amani ambayo imekuya, na walikuja kwenye Kongo ili walete amani.
Maandamano yaliyoanzia Beni yaliungwa mkono na wananchi katika maeneo mengine ya nchi, ambako wananchi walifunga barabara wakitaka MONUSCO kuondoka kabisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, operesheni za kijeshi dhidi ya waasi zikaanza rasmi Beni.
Naam, shukran sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo ambayo ilikuwa inaangazia matukio muhimu yaliyojitokeza mwaka wa 2019 ambayo mengi kwa hakika utaweza kukubaliana nami yanasikitisha, na kila laheri basi DRC kwa mwaka wa 2020. Tuangalie habari nyingine ambako kundi la wafanyakazi wa zimamoto wako Australia wakiongeza juhudi zao kuzuia moto mkubwa kusambaa zaidi. Takriban wafanyakazi wa zimamoto 1300 wako katika maeneo yanayowaka moto tangu leo asubuhi, wakati vichaka karibu 70 vinaendelea kuungua na moto huo mkubwa katika jimbo la New South Wales huko Australia, huku mioto mingine 33 inaelezewa kwamba bado haijadhibitiwa. Karibu hekari milioni 5 ya ardhi zimeungua kote nchini humo katika kipindi cha miezi michache iliyopita, huku watu 9 wakiripotiwa kupoteza maisha kutokana na moto huo mkubwa, wakati ambapo nyumba 950 nazo zimeharibiwa vibaya na moto huo huko Australia.
Naam, ni siku nyingine tena ya Ijumaa nikikukaribisha katika michezo hapa kwenye Duniani Leo, ambapo tunaanza na taarifa kwamba Russia hii leo imewasilisha barua ya kukata rufaa dhidi ya hukumu ya Desemba 9 iliyopiga marufuku kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa kwa miaka 4 ijayo. Hukumu hiyo ilitolewa na taasisi inayoangalia matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku katika michezo WADA, baada ya Russia kudaiwa kufanya udanganyifu wa taarifa za maabara ya Moscow. Katika barua hiyo ya Russia ya leo Desemba 27 na kwenda kwa mkurugenzi wa WADA Oliver Niggli, imeeleza kuwa haikubaliani na marufuku hiyo. Kwa barua hiyo sasa, shauri hili litasikilizwa katika mahakama ya upatanishi katika michezo. Tusubiri kuona nini kile ambacho kitajitokeza. Mshambuliaji mkongwe Zlatan Ibrahimovic leo hii amefikia makubaliano ya kurejea katika klabu yake ya zamani ya AC Milan ya Italia kwa mkataba wa miezi 6 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka nchini Italia. Ibrahimovic yupo tayari kusaini mkataba wa kurejea katika moja ya miamba ya soka barani Ulaya ndani ya siku 2 zijazo, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Gazzetta dello Sport na Sky Sports ya Italia. Mshambuliaji huyo alitumikia klabu hiyo ya San Siro kwa misimu miwili toka mwaka 2010 na kufunga magoli 42 katika michezo 61 ya ligi. Akiwa na umri wa miaka 38 kwa sasa, Zlatan alithibitisha kuondoka kwake katika klabu ya Los Angeles Galaxy mwezi uliopita baada ya klabu hiyo kuondolewa katika hatua za mtoano ya ligi ya soka ya Marekani MLS. Mshambuliaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Sweden atakuwa tayari kutumikia AC Milan hapo Desemba 30. Tusubiri tuone makali ya Zlatan Ibrahimovic ndani ya San Siro. Habari nyingine ni kwamba katika klabu bingwa barani Afrika hapo baadaye utapigwa mchezo mkali baina ya Raja Casablanca na JS Kabylie ama JSK, ukiwa ni mchezo wa kundi D ama kundi D. Mtanange huo muhimu kabisa kwa kila timu utapigwa katika uwanja wa Mohammed V Sports mjini Casablanca nchini Morocco. Timu zote mpaka jana katika mazoezi ya mwisho zilikuwa katika hali nzuri licha ya timu wenyeji kushuhudia kurejea kwa wachezaji wake mahiri kabisa Atnasi Jobrone na Fabrice Ngah, lakini nahodha wake Badri Banon atakabiliwa na uchunguzi wa mwisho kabisa baada ya kurejea mazoezini kufuatia kuumia.
Timu zote mbili zina pointi 3 baada ya kucheza michezo miwili, lakini timu ya JSK inashikilia nafasi ya pili kutokana na kuwa na idadi nzuri ya magoli. Mchezo wa marudiano utapigwa nchini Algeria hapo Januari 10 mwakani. Kwingineko ni kwamba kiungo wa timu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ufaransa Paul Pogba anasema kwamba kampeni yake kwa ajili ya kupinga ubaguzi wa rangi ina lengo la kutoa uelewa kuwa sisi sote ni binadamu na ni wamoja. Kwa mujibu wa BBC, shirika la habari la Uingereza, Pogba alivaa ujumbe wa kataa ubaguzi wa rangi na wote ni pamoja, wote ni wamoja, ikiwa ni kuelezea masikitiko yake ya tukio la kibaguzi la hivi karibuni wakati wa mchezo wa ligi ya Uingereza kati ya timu ya Chelsea na Tottenham. Pia aliwaomba wachezaji wenzake wa timu hiyo ya Manchester United kuvaa ujumbe huo kabla ya mchezo wao wa jana wa ligi dhidi ya Newcastle, ambapo timu yake ilivuna karamu ya magoli 4-1 wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Old Trafford. Pogba aliweka wazi kwamba amekuwa akifikiria kampeni hiyo kwa kipindi kirefu na atakuwa anataka ulimwengu ufahamu kwamba ukiwa mweusi, mweupe, Mchina ama vyovyote vile, sisi sote ni wamoja. Pogba binafsi amewahi kubaguliwa katika mitandao ya kijamii hapo mwezi Agasti mwaka huu. Tukimalizia ni kwamba kocha na gwiji la zamani la Argentina Diego Maradona katika hali ya kushangaza amemtembelea rais mpya wa Argentina Alberto Fernandez. Katika ziara hiyo haikufahamika moja kwa moja kama Maradona alikuwa na ujumbe maalum kwa kiongozi huyo kuhusiana na timu ya taifa. Baada ya mkutano huo, Maradona ambaye sasa ni kocha wa timu ya Gimnasia inayoshiriki ligi kuu ya Argentina alienda juu ya baraza na kusimama kwa ajili ya picha huku akishikilia mfano wa kombe la dunia, ishara ikiwa ni sawa kabisa na ile aliyoifanya mwaka 1986 baada ya kuiongoza Argentina kutoa ubingwa wa dunia. Pamoja na hayo, alisaini jezi ya timu ya taifa iliyokuwa na nambari 10 na kumpatia Rais Fernandez. Maradona amekuwa na ushawishi mkubwa duniani na amekuwa akipewa heshima kubwa sana nchini humo kwa kuiongoza Argentina kuchukua ubingwa toka alipostaafu. Na Argentina mpaka sasa haijawahi kutoa kombe la dunia licha ya kuwa na nyota kama vile Lionel Messi, jambo ambalo linamuumiza sana Maradona mwenyewe, hali kadhalika Lionel Messi. Basi ni hayo katika michezo hii leo. Turejee kwako Mary Mgawe kwa ajili ya kukamilisha Duniani Leo.
Shukran Idi, na hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane Jumatatu.
Hi, hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Balume sha Zambia. Babombeli bakaunda mu chalo chesu. Babombeli bamakasa mu chalo chesu.